Shule ya msingi ya Ong'er eneo la Nyatike ni miongoni mwa shule za kaunti ya Migori ambazo wanafunzi wengi wa kike wanaacha masomo kwa sababu ya mimba za mapema.
Mimba za mapema likiwa ni swala ambalo limezima ndoto za wanafunzi wengi wa kike katika kaunti jirani za Migori na Homa Bay huko Nyanza. Imewalazimu viongozi wa kiserikali na washikadau mbalimbali wanaopinga mimba za mapema kujitokeza kukabiliana na janga hili ambalo kwa sasa limeiathiri pakubwa shule ya Ong'er huko Nyatike. Wanafunzi 11 wakiacha shule ili kutunza mimba zao au kulea watoto.
We agreed that we are not going to allow any girl to drop off school because of pregnancy, and we have a right to demand to know those who have impregnated these children.
Wengi wakiashiria uvuvi na uchimbaji madini miongoni mwa wanafunzi katika maeneo hayo kama vinavyochangia mimba hizo za mapema. Machifu wameagizwa kuongoza kampeni dhidi ya janga hili na kuwakamata wanaohusika.
And today, I want to direct the chief here to unveil the parents of these girls so that we know the fathers, all the people responsible for the pregnancies, and before the end of this week, all of them must be arrested.
Na huko Homa Bay, wadau wamesisitiza haja ya kuwajumuisha vijana katika vita dhidi ya mimba za mapema.
In this situation, a new strategy is coming up, the strategy of asking the youths themselves to bring out the solution. And as a county government, we really want that kind of situation, not where we do our own prescriptions and we give to the youth.
Akujipanga, akujikinga.
Kulingana na takwimu za idara ya afya ya hesabu ya watu, asilimia 33 ya wasichana wa Homa Bay walio kati ya miaka 15 na 19 ni wajawazito au tayari washajifungua. David Muthoka, Runinga ya Citizen.